Mheshimiwa Naibu Spika, nimerejea bungeni. Swali la nyongeza. Swali la nyongeza, kwa kuwa tuna vijiji 6,000 sasa hivi, zaidi ya 6,000 sasa hivi hapa Tanzania havina zahanati. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka sana wa kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata huduma za matibabu kwa kujenga zahanati na kumalizia zahanati ambazo wananchi walishajitolea kwa nguvu kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii inathamini sana huduma za afya kusogezwa karibu na wananchi, na ndio maana kupitia mpango wa maendeleo ya afya ya msingi tuliainisha maeneo yote ya vijiji na mitaa yenye sifa ya kujenga vituo vya afya. Lakini katika miaka hii mitatu ya fedha tangu mwaka 2021/22 mpaka sasa, serikali imeshapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa jumla ya maboma 1254 ya zahanati kote nchini. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha vijiji vyote vyenye sifa ya kupata zahanati vinaendelea kujengewa zahanati, lakini mitaa yote yenye sifa ya kupata zahanati pia inaendelea kujengewa zahanati hizo kwa awamu. Asante.
Asante.